Wa biashara ndogo katika kaunti ya Isiolo wamehitimu katika mafunzo chini ya mpango wa kitaifa wa Chanuka Jipange unaolenga kuwawezesha kuongeza kipato kupitia ubunifu wa thamani na utambuaji wa fursa mpya, ambapo zaidi ya vijana 300 walihudhuria. Mwanahabari wetu Juliet Kimien na taarifa zaidi.
Inaweza wasaidia aje?
Zaidi ya vijana 300 katika kaunti ya Isiolo wamehimizwa kubeba jukumu la maisha bila kulaumu serikali au familia ili kujitengenezea nafasi za ajira, huku afisa mkuu mtendaji wa mpango wa Chanuka Jipange Eunice Mboro akisisitizia haja ya kutochagua wala kubagua kazi katika sekta mbalimbali, kwani ni muhimu kwao kutambua fursa kupitia sera za serikali.
One of the way to spot a business opportunity is to listen to what are people complaining about. Let's not close our mind, be boxed that because you went to university or because you went to college, you must do this particular work. And you realize you will only make money if you add value, or rather, whether it is services you offer. If you're a painter, how can you improve or how can you stand out so that then you're paid more?
Kwa upande wao, wanabiashara waliohudhuria mafunzo haya wameeleza jinsi watakavyonufaika, huku Martin Kariuki akisema kuwa ni muhimu kwa wanabiashara wote kukubali mawazo mapya ili kukuza biashara zao.
Kuanga na vitu nyingi sana ambazo naweza fanya pale kwa workshop yangu, lakini si shukuriagi ikiwa kitu ya maana sana. Hivyo sasa kulingana na masomo ya leo nitaweza kujiinua kupitia zile materials ambazo niko nazo pale.
Kitu nimesoma katika mafunzo ya leo, nimesoma juu ya kubadilisha mindset yangu, kuwa willing ya ile biashara ninafanya. Nisifanye tu ni kwa sababu ninafanya, lakini kuwe inatoka ndani yangu, na pia kuwa focus nikijua niko na lengo mahali nataka kufika.
Hiyo ndio ile shida mingi sana tuko nayo Kenya, sababu tuna most of the times tunangoja the white collar job ambayo mara mingi haitapatikana. So ni sisi wenyewe tujitume, tujihakikishie tunaanza. Si lazima uanze mbali sana. Kuna so many opportunities. Bora tu umesikiza, umejua ni wapi kuna gap, then from the gap unakuja sasa kumaliza hiyo gap.
Kwa sasa hali hii inachukuliwa kama hatua chanya ya kuwawezesha vijana na jamii kwa jumla, kwani italeta suluhu za kiuchumi na kijamii zinazojengwa kutoka kwenye rasilimali zilizopo. Nikiripotia TV47, mimi ni Juliet Kimwe.
Asante sana Juliet Kimwe kwa